Kwenye video tunaenda kuangalia ni jinsi gani utaweza kupunguza harufu mbaya ambayo inatokea ndani ya banda lako, aidha kwenye mazingira au kwenye eneo ndani ya banda ambao unatumia kulifugia au kuku ambao unawafuga kwa ajili ya biashara zaidi. Na mara nyingi eneo muhimu sana ambao wewe mfugaji inabidi uwe nalo makini kabisa ni kutokana na hiyo harufu kuweza kuizuia au kuweza kuipunguza ndani ya ufugaji wako wa kuku, ili mtu ambaye anaingia kwa ajili ya kuhudumia hao kuku, inawezekana ni wewe au mfanyakazi wako aweze kufanya vizuri pasipo na changamoto yoyote. Lakini kimsingi hii changamoto ukiruhusu iweze kutokea ndani ya ufugaji wako au ukikubali hiyo harufu endelee kuwepo ndani ya banda lako, kuna uwezekano mkubwa pakatokea na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha wewe usiweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku, na wewe nadhani kwa kuwa unaangalia hii video itakuwa nishajua kabisa kwamba upo pamoja na mimi na unapenda ufugaji wa kuku kama mimi. Twende tukaangalie ni jinsi gani tutaweza kupunguza hiyo changamoto ya harufu mbaya ndani ya banda lako. Kimsingi wafugaji wengi unaweza ukakuta mfugaji yupo vizuri sana kwenye maeneo mbalimbali ambayo anafanyia kazi na anafanya kazi vizuri kabisa pasipo changamoto yoyote, lakini eneo mojawapo ambayo anajisahau ni kutokana na changamoto ya harufu mbaya kwenye ufugaji wake au ndani ya banda ambayo anaitumia. Unaweza ukakuta kabisa kuna harufu ambayo sio nzuri kwa ajili ya afya ya kuku wake au kwa ajili ya afya ya yule ambaye anaingia kuhudumia hao kuku ili asipate madhara. Na mwisho wa siku hata wewe ukienda kumtembelea unaweza ukahisi huyu mfugaji hajapata elimu nzuri kutokana na jinsi gani ataweza kufanya vizuri kwenye namna ya kupunguza harufu mbaya ambayo inatokea kwenye banda lake. Siri mojawapo ambao hata wewe inaweza kukusaidia sana kwenye ufugaji wako wa kuku ni kuweza kutambua ni muda gani wa kuweka malanda, vile vile kutambua ni muda gani ambao utaweza kujua muda huo wa kuyatoa hayo malanda ndani ya banda lako au kwa kuku ambao wanatumia hayo malanda. Ukiweza kutambua hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kufanya maamuzi ya kwamba nitayatoa kwa muda gani au nitaweka mengine kwa muda gani. Na kimsingi changamoto ambazo zinawakumba wafugaji ni pamoja na kuchukulia kwamba hili jambo naweza nikalifanya kwa muda mwingine. Kumbe kitu ambacho hakijui ni kwamba ukiendelea kuyaacha hayo malanda yaendelee kubaki ndani ya banda, kuna uwezekano hao kuku wakakumbana na changamoto ya mafua kubwa sana, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unashindwa kucontrol au unashindwa kutibu hayo mafua kutokana na kwamba gharama za uzalishaji zinaweza kazidi, kutokana na kwamba ulishindwa kuweza kucontrol au kuweza kuyatoa malanda kwa muda ambao ulikuwa unatakiwa. Mimi naweza nikakwambia kitu kimoja kwamba ukihisi kuna harufu mbaya ndani ya banda lako ambayo imetokana na malanda ambayo yapo ndani ya banda, ni muda sahihi wa wewe kuyatoa hayo malanda, kwa sababu ukiendelea kuyaacha inaweza kusababisha hali mbaya zaidi ndani ya banda lako. Na ukiweza kufanya hivi itakusaidia sana wewe, hata ukiwa unaingia kwa ajili ya kuwahudumia kuku wako, utakuwa unaingia bila shida yoyote na kuweza kuwahudumia vizuri kabisa. Ukiangalia mimi kama mimi, haya malanda nimeyaweka leo, na kimsingi mimi kama mimi huwa naweka malanda endapo tu kuna changamoto au kuna harufu fulani ambayo sio nzuri kwa ajili ya afya ya kuku, vile vile kwa ajili ya afya yangu, ili hiyo harufu isiweze kuleta changamoto kwenye ufugaji wangu ambao na ufanya kwenye kuwahudumia hawa kuku. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, itakusaidia sana kuweza kuepukana na changamoto nyingine nyingi ambazo zinaweza kutokea kama magonjwa kama coccidiosis ambazo zinaweza kutokea kutokana na jinsi tu ambavyo hayo malanda yamechafuka ndani ya banda lako. Ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wa kuku au kwenye biashara ya ufugaji wa kuku, lazima uwe makini kwenye kila eneo ambalo unatakiwa ulifanyie kazi. Unaweza ukawa vizuri kwenye eneo hili na kuku wako akawa vizuri kabisa, lakini ukajisahau kidogo kwenye eneo fulani ambalo unaichukulia wewe ni eneo ambalo ni dogo, ikaja kuletea madhara makubwa zaidi, na mwisho wa siku ukaishia kupoteza kuku au kuku akafa kutokana na hali ya magonjwa ambayo inatokea ndani ya banda lako. Na wewe unaweza ukafanya hivyo, ukatoa malanda kwa muda sahihi, ukaweka malanda kwa muda sahihi, na itakusaidia sana wewe kuweza kujua kwamba ni muda gani uende kuwahudumia kuku. Na nafikiri ukishafanya mambo kama hayo itakusaidia hata wewe kuwa na munkari au kuwa na kiu ya kuingia kwenye banda, kwa sababu hakuna harufu ambayo ni mbaya ambayo inaweza kusababisha wewe ukashindwa kuwahudumia au kuku ambao unawafuga ndani ya banda lako.
Hiyo ni siri kubwa sana ambayo wewe mfugaji ambaye unaangalia hii video itakusaidia sana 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 kuweza kuepukana na hiyo changamoto ambayo inatokea ndani ya ufugaji wako wa kuku. Hiyo ilikuwa ni siri moja kubwa sana ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri ukiwa unafuga kuku wako, ili kusudi usikumbane na changamoto kubwa ambazo inaweza kusababisha wewe usifanye vizuri kwenye ufugaji wa kuku. Tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.